Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Tupendane sisi kwa sisi, tujaliane sisi kwa sisi, tuchukuliane sisi kwa sisi, tusikilizane sisi kwa sisi. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Tupendane sisi kwa sisi, tujaliane sisi kwa sisi, tuchukuliane sisi kwa sisi, tuelewane sisi kwa sisi. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Tupendane sisi kwa sisi, tuelewane sisi kwa sisi, tujaliane sisi kwa sisi. Utu na ubinadamu. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kutokuwa na utu na binadamu. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kutokuwa na utu wa binadamu. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kufarakana. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kuto kuchukuliana. Dini zetu zitulete kwenye utu na ubinadamu. Dini zetu zitulete kwenye utu wema, kwenye ubinadamu kamili wa kuhurumiana sisi kwa sisi. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kutendeana mabaya. Itikadi zetu zisiwe sababu ya sisi kutendeana mabaya. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kutenda mabaya. Dini zetu zisiwe sababu ya sisi kutendeana mabaya. Dini zetu ziwe sababu au zitupeleke kwenye utu na ubinadamu unaotakiwa kuwa nao. Usilopenda kutendewa wewe, hapo nawe usimtendee mwingine yoyote. Unalopenda kutendewa wewe, mtendee na mwingine. Unalopenda kutendewa wewe, mtendee na mwingine. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Tuhurumiane sisi kwa sisi, tusiumizane bila sababu sisi kwa sisi, tusiumizane kwa namna yoyote kwa sababu hatuko dini moja. Tusiumizane sisi kwa sisi kwa sababu ya utofauti wa itikadi zetu. Tusiumizane sisi kwa sisi kwa sababu ya kutofautiana makanisa au dini zetu kwa pamoja. Tusiumizane kwa sababu ya hizo, bali tuhurumiane. Tuhurumiane sisi kwa sisi, tuhurumiane, tupendane, tuchukuliane. Tulitoka kwa mmoja, tutarudi kwake. Tuhurumiane sisi kwa sisi. Usiwe sababu ya mtu mwingine kuumia, usiwe sababu ya mtu mwingine kupitia mateso, usiwe sababu ya mwingine kuumia, usiwe sababu mwingine kusikia vibaya, uwe sababu ya mwingine kusikia vizuri. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Utu na ubinadamu ni muhimu kwa maisha yetu. Wahurumieni Johnsoni na Denisi wahurumiwe, wasamewe, wahurumiwe, maana hata kama wamekosea nao ni binadamu, tuwachukulie kama wenda kuna kosa, basi tuwahurumie, maana hata sisi tusingependa nasi tutendewe kama waliofanyiwa wao. Kama hawakuwa na makusudi mabaya, basi wahurumiwe. Utu na ubinadamu.